Esther chapter 4 verse 15 and 16 and chapter 7 verse 6. Esther, kitabu cha Esther chapter 4. Najua kuna wengine huwa na simu. Kuna wakati ilifika nikauliza swali, unajua digital changes people. Hiki kitabu cha Esther kilikuwa scroll. Na hiyo wakati hakukukuwa na Biblia kama hii imeshikwa hivi. Lakini sasa hivi kimeandikwa kwa Biblia na kinasomwa kwa vitabu zingine. Na saa hizi kuna mtu alikuambia kwamba hata simu hawezi nunua sababu iko na mapepo. Lakini saa hizi hata simu iko na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Iko mpaka na nyimbo za Injili. Ukiingia nayo kanisani weka fly mode ama ndege so that isikuwe na disturbance nyingine, na Mungu atakubariki. Uifanye Biblia wakati unapoingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Esther chapter 4 verse 15 and 16. Biblia yangu inasema kwamba basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende uwakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Chapter 7 verse 6. Chapter 7 verse 6 inasema, Esta akasema, ni mteshi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Bwana Yesu asifiwe. Bishop, niombe.
Baba wetu wa mbinguni, mtumishi wako akiwa mbele yako Bwana ana neno, umbariki anapolinena, kalia kifua chake. Roho Bwana muongoze. Kwa Kristo Yesu naomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Today I rely on those prayers. Nitategemea yale maombi yenye yameombwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeongea zaidi leo kuhusu wamama. Na sijui siku ya wababa inakuanga siku gani? Ama inakuanga fathers. Mtu akauliza siku moja, mbona hakuna PAG baba director? Niliona kwa mtandao mahali mtu ameuliza mbona hakuna baba director? Nikashindwa na huyu mwenyewe huyu naye alifikiria nini? Lakini sababu ni mkutano wa mama huongozwa na wamama. So wamama wakianza kuongea haya maneno mazito, lazima na sisi pia tufanye nini? Tunaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Leo nataka niongelee kuhusu mwanamke muombaji, a prayerful woman. Praise be to God. Biblia inapoongea kuhusu huyu mwanamke anaitwa Esther, ama kitabu hiki cha Esther, ukiangalia kwa uzima wa hiki kitabu cha Esther ni kwamba hakuna mahali kitabu hiki kinaongea kuhusu Mungu, hata mahali moja hakijamtaja Mungu, lakini kwa matukio yake yote jinsi yanavyoandikwa, unaona ina project to a certain higher power. Praise be to God. Ni ambapo hao watu wanapoongea ama Mordekai anapoongea haya maneno, wanaongea wakiwa katika hali ya mateka, walipokuwa wametegwa na Nebukadnezar. Praise be to God. Na haya wakati wako huko, Unasikia Mordekai anasema kwamba, anaambia Esta, umewekwa pale na sababu, hata kama hautatusaidia, huenda kuna usaidizi mwingine from somewhere itakuja kutusaidia. Maana yake ni kwamba kwa akili zao walijua kwamba mtu akiwa katika shida na mateso, wakati mwingine anasema kama Mungu yuko, mbona tunateseka? Kama Mungu yuko, mbona tuko katika hali hii tumetekwa nyara? Sasa saa hizo wamesahau kidogo, lakini wanajua kwamba kwa akili zao there is a higher power. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Mordekai wakati anapojiweka magunia na kurarua manguo, anahuzunika akijua kwamba kuna mtetezi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke anayeitwa Esta ni mwanamke aliyekuwa, Biblia inasema she was an orphan. An orphan. And an orphan huyu alichukuliwa na cousin yake aliyeitwa Mordekai. Mordekai akawa, huyu msichana akawa mdogo, akawa anakaa na Mordekai miaka kadha mpaka wakati alipokolea. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa katika hali ya mateka kule, Mordekai akafika mahali wakatangaziwa kwamba Wayahudi wote wanauawa. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa sababu ndogo zaidi, ni kwamba Myahudi ni mtu ambaye hangeinamia miungu zingine na hangeinamia kitu chochote pasipokuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kukatokezea jamaa mmoja huyu akaitwa Hamani. Hamani akapewa madaraka katika ufalme wa Ahasuero. Na Ahasuero akawa ni kama amemwachia madaraka kwa wingi. Hamani anapotoka kule akiingia ndani ya ikulu, Biblia inasema pale kulikuwanga na Wayahudi. Watu wengine, viongozi wengine wote walikuwa wanainama. Wanainamia Hamani, lakini hawa Wayahudi kwa zaidi Mordekai hakuinama. Praise be to God. Na ndipo wale viongozi wanaokaa pamoja na Mordekai wanamuuliza, mwenzetu, si uinamie tu huyu jamaa? Si unaona sisi tunainama, si uiname. Mordekai akamwambia, mnajua mimi ni Myahudi. Praise be to God. Mimi ni Myahudi. Mimi ni Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kusema kwamba mimi ni Mkangemi. Wewe unaniambia nikuje nikuinamie ile kanisa ingine ile watu wanaendanga kama umeinama chini. Si nami, mimi ni Mkangemi. Kwa zaidi useme kwamba mimi nimeokoka. Hata useme niinamia miungu hizo mahali unapofanya kazi, unasema sinami. Bwana Yesu asifiwe. Wanapofanya zile sherehe zao, wanachinja wanyama fulani kadha wa kadha, sherehe zao wanakuita ndani, pengine unakula, lakini kama umeokoka unasema mimi nimeokoka na sitakula na sitashiriki kwa miungu zenu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo Mordekai anaangalia anamwambia, mimi ni Myahudi, sitamuinamia. Hilo jambo likachukiza sana Hamani. Wengine wakamchocha, wakampatia vitina, akasikia uchungu, lakini akasema kwamba sababu ni hii jamaa, na ni mmoja hii peke yake, sitaua hii peke yake, nitaangamiza Wayahudi wote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba akaenda kwa mfalme na akaambia mfalme kwamba katika hii empire yako kuna kakabila fulani ka watu hakafuati desturi za Wayahudi. Nataka unipatie ruhusa siku moja niangamize wote, na wakati utakaponipatia ruhusa kuangamiza wote, katika treasury yako nitaongeza silver. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. If you have never known. Yaani kuna wakati mwingine unaweza kuwa umekaa hapa jinsi umekaa hivi, lakini kuna mtu mahali anakupangia uovu. Unaweza kuwa unatoka asubuhi unaenda kazini, wewe unatembea ukiendanga kazini, huenda umevaa kiatu yako mzuri, mzuri, umevaa suti vizuri, lakini kule mbele kuna mtu anasema tu haka kamutu kakitoka hapa, I'll be so happy. Praise be to God.
A prayerful woman. Na ndipo habari hii ikamfikia Mordekai. Mordekai akajua kwamba tumepangwa kuuawa sisi wote na tumepangwa kumalizwa na nani? Na mtu mmoja. Biblia inasema kwamba kukawa na mwanamke huyu akaitwa Esther. Biblia inasema Esther, she was so beautiful in figure and in appearance. Bwana Yesu asifiwe. Jambo likatendeka, na lilipotendeka lilitendeka na kusudi. Ni kwamba mfalme akaandaa sherehe, na anapoandaa sherehe aliandaa display ya His Majesty 180 days. Akatengeneza watu wakubwa wote kutoka the whole empire, 127 provinces, wakuje waone jinsi wamefanya kazi kwa siku 180. Walipokuja wote wakasherekea, wakaangalia display. Biblia inasema akatengeneza sherehe kwa siku 7. Katika hii sherehe ndani ya ikulu, wakubwa wanakunywa, wanakula. Wakakunywa, wakakula. Bwana Yesu asifiwe. Na pale walipokuwa wakikunywa wakikula, ikafika siku ya 7 ambayo ni siku ya mwisho, mfalme akawa ako, wanaitanga namna gani? Biblia imesema in high spirit. Kwa hivyo ako high. Akawa amekunywa wine too much, akawa ako juu high. Na wakati alipokuwa ako juu, Biblia inasema kwamba akafika mahali, unajua mtu akiwa ndani ya ulevi sometimes akili humpotea. Hakuwa na ile kitu inaitwa kiburi. Kiburi ndio unasikianga mtu akisema, mtu akiwa mlevi akisonga karibu na wewe, sikiza mambo yake vizuri, anakuelezea mpaka na ukweli uliojificha. Bwana Yesu asifiwe. Akaja pale mfalme akasema kwamba nileteeni, sababu ni property yangu. Biblia inasema anayepata mke amepata kitu mzuri. So mfalme wa Ahasuero akajua niko na kitu mzuri, nataka nionyeshe wenzangu kitu mzuri. Akatumanisha wale advisors wake, wale wakubwa, nendeni mniletee Vashti mke wangu, akuje aone, watu wamuone jinsi alivyo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati ulipofika kule, Vashti alisema siendi. Sifanye nini? Siendi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba mke mwema hujenga nyumba na kwa mikono zake hubomoa. Kwa mikono zake hubomoa. Vashti akiwa kule, aliposema siendi, wakabeba ujumbe wakapelekea mfalme, wakamwambia mfalme amesema sikuji. Biblia inasema mfalme sio ati alikasirika. Mfalme hakukasirika. Lakini waliokuwa wakimzunguka wale, the advisors wa mfalme, advisors wa huyu mwanaume, wakamwambia kwamba sasa huyu mwanamke anafanya nini? Itakuwaje amekosa kutii amri yako? Basi si wanawake wote katika ufalme watafanya hivyo. Tengeneza sheria leo na uweke muhuri wako kwamba katika hii ufalme utafutiwe mwanamke mzuri mmoja, na huyu mwanamke akuwe kuanzia leo, na ule Vashti asiwahi kanyaka tena katika hii ikulu yako. Biblia inasema mfalme akajaribu kusikiza, sababu ako hai kidogo, akafurahishwa na ile ujumbe, advice of men. Wakati alipofurahishwa na ile advice of men, akasema, akatoa pete, akaandika barua, akagonga muhuri. Wanawake wakaanza kutafutwa na wakatafutwa katika the whole empire. Biblia inasema kwamba katikati ya wale kukawa na haka kamsichana kamoja kaliitwa Esther. Bwana Yesu asifiwe. Haka kama msichana kamoja kakawa ni kazuri, lakini kakawa na ile asilia ya Kiyahudi, na Mordekai hakukuwa amereveal. Praise be to God. Walipofika pale wakachaguana miezi 12 wakitengeneza kuwe mzuri na wale wengine. Ikafika siku ya kupita mbele ya mfalme. Kinachofanyika kwa maisha ya mwanadamu chochote, Biblia inasema kwamba katika Romans 8:28, liwe libaya liwe lizuri, lote hufanyika kwa wema wanaompenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaliyokufanyikia jana, yaliyokufanyikia juzi, yatakayokufanyikia siku ijayo ni kwa wema
Unayempenda Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Biblia inasema kwamba Esta
Mimi tumezoea ile yetu hata hatutumiangi. Biblia ikasema kwamba Esta akaletwa mbele pamoja na wenzake, wakapita. Mfalme akakaa na akaangalia. Wa kwanza akapita, wa pili akapita, wa tatu akapita, wa nne akapita, hata sijui walipita wangapi, hajasema. Lakini ilipofika wakati wa Esta kupita, Biblia inasema kwamba mfalme hata ndani ya roho alitetemeka, because favor ikaja, kibali kikaja juu ya Esta. Hata kama kulikuwa na mwingine nyuma, mfalme aliinama chini, akajua hapa ndio mwisho. Bwana Yesu asifiwe. A prayerful woman. Biblia inaposema hivi kwamba Esta alipokuwa akipita pale, haijataja kama alikuwa naomba ama kama alikuwa ameishi kuomba, lakini kile kitu ninachochunguza ndani zaidi ni kama alitoka katika ile familia ya watu wa kuomba, jamii inayomjua Mungu na inajua maombi. Bwana Yesu asifiwe. That the reason akatoka ndani na akafika pale. Wakati mfalme alipokubali ni yeye, Biblia ikasema akatengenezewa sherehe kubwa, ni kwamba ashakuwa mfalme, ashakuwa queen. Praise be to God. Baadaye akawa mke wa mfalme ndani ya palace, na kule nje Mordekai amevaa magunia, na ndani ya roho kuna huzuni na uchungu, ni kwamba tumeuzwa na tunataka kuuawa. Lakini ndani ya hayo yote, mpaka sisi wenyewe kuna mwanamke mmoja atauawa ndani na ndani ya ikulu. Praise be to God. Mordekai akatumanisha habari kwa Esta, akamwambia kwamba Esta, tuokoe kwa ile position uko ndani, uliwekwa pale na kusudi, tuokoe sisi, tumeuzwa kwa kuuawa na Hamani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambia mpendo mama, mahali ambapo uko sasa hivi, ile boma ulilooneka ndani, mahali ambapo uko katika position yote ambayo uko ndani sasa, Mungu alikuwa na kusudi akakuweka pale. Mungu alikuwa na kusudi lenye alikuweka pale. Alijua kwamba kuna siku utaokoa ile jamii. Alijua kwamba kuna siku utaokoa wale watu. Na ile hali wengine unasikia mtu anakuambia kwamba tulikuwa tunapendana kwa hii boma, lakini wakati fulani alikuja, boma lote likafanya nini? Likasambaratika. Kusudi lako kwa Mwenyezi Mungu lilikuwa gani? Bwana Yesu asifiwe. Esta akiwa pale katika ikulu, Mordekai akatumanisha habari. Huyu mama akiwa pale ikulu akawa akasikia kwamba huyu jamaa bado anakaa katika majivu, akatumanisha nguo jamaa avae. Jamaa akakataa kuvaa nguo, akauliza swali moja ndani ya roho yangu, nitavaa aje nguo nzuri na huku watoto wetu wanaenda kuuawa? Nitavaa namna gani nguo mzuri na huku jamii yangu inateseka?
Nitavaa namna gani nguo mzuri na huku nyumba yangu inaangamia?
Bwana Yesu asifiwe. How can I eat so well na huku kuna watu wanaonitegemea wanakufa? Bwana Yesu asifiwe. Akaambia Esta, sikuli. Biblia inasema kwamba Esta akatumanisha ujumbe tena, akaambia Mordekai, basi unaelewa vyema zaidi, nimekuwa mfalme juzi tu, na ili kinyume ya mtu yeyote Aliyekuwa kwa ufalme, kwa ikulu, kurudi tena mara nyingine kama hajaalikwa. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akasema kwamba, mfalme akawa amenyamaza kule kwa ikulu. Esta naye akaanza kuwaza kama mwanadamu, ni nini hiki nitakifanya? Akakumbuka siku moja ni kwamba nilitoka katika jamii inayoomba. Kuna siku niliona mama yangu akiomba, kuna siku niliona baba yangu akiomba, kuna siku niliona jamii yangu akiomba, na mimi nitachukua ile jukumu la kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia Mordekai, enda kule, ambia wana wa Yahudi kwamba wachukue siku 3, wasikule kitu na wasikunywe. Na mimi vile vile katika hii ikulu, na mimi wajakazi wangu bado hatutakula na hatutakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Yamaanisha kwamba katika akili ya mwanamke anayemjua Mungu lazima akumbuke kwamba kuna maombi. Praise be to God. Ukipata kwamba wewe ni mwanamke na kwa nyumba yako asubuhi unapoamka you don't, haukumbuki kuna Mungu. Unapolala haukumbuki kuna Mungu, kuna kasoro. Kuna kasoro ambayo iliyo ya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee mmoja niliyemjua kule nyumbani, alipokuwa akiamka asubuhi alikuwa akiguza mpaka na ng'ombe, anaenda anaguza mpaka na mandizi, anaguza mimea yote na anaitabiria. Ile boma halikukosa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na kukawa na mwanamke mmoja, bwana yake akawa mlevi zaidi. Huyu mwanamke akawa ndiye huenda fellowship za jioni, akiingia Kangemi. Kila jioni anaenda maombezi ya jioni. Siku moja mwanaume huyu akawa mlevi, akawa amemwambia kwamba leo jioni ukitoka hapa usirudi. Hautarudi hapa kwa hii nyumba. Walikuwa wanakaa wawili. Mwanamke akasema kwamba nitarudi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akasema, akacheka, akasema wewe unajifanya utarudi, wacha tuone kama utarudi. Walikuwa na kifunguo moja ya nyumba. Na wakati kifunguo moja walipokuwa nacho, kufuli ikawa inafungwa na kifunguo hicho moja, na kikawa kimefungwa kwa handkerchief ya mama. Mzee akasema, akabeba kifunguo juu kwa mkono, akauliza mama, mama unaona hii ni kifunguo? Mama akasema ndio naiona. Na akasema si unaona hii ni kufuli? Akamwambia ninaiona. Akamwambia kwamba sasa angalia kitu nataka nifanye. Tutoke, si tunatoka? Si wewe unatoka unaenda saa 10? Basi hata mimi natoka. Kwa hii nyumba haturudi. Bwana Yesu asifiwe. Wakafunga nyumba.
Biblia inasema walikuwa wakikaa karibu na bahari.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanakaa karibu na bahari. Mwanaume akatoka akachukua kifunguo akarusha ndani ya bahari katikati. Mwanamke akamuuliza, sasa hivi umefanya nini? Akasema, si nilikwambia hatutarudi kwa nyumba. Mwanamke akaenda maombi na akaomba, wakaomba kumaliza jioni. Jamaa yeye akajua kifunguo nyumba imefungwa na turudi kwa nyumba. Na akajua kwamba mwanamke akajua kwamba hata huko nyumbani mlango imefungwa, haturudi nyumbani. Siku ile alipokuwa akirudi nyumbani muda wa saa 1 za usiku, mwanamke akapitia kwa soko akasema, wacha ninunue samaki niende nayo nyumbani. Akanunua samaki, akafika karibu na nyumbani, karibu na jiwe lilo liko karibu na mlango, na akakaa chini. Anaangalia mlango na anaangalia kufuli. Anashindwa, hii samaki nitatengenezea wapi? Wakati alipokuwa amekaa pale, kitu ikamwambia, wewe tengeneza hii samaki ukingoja vile utabomoa mlango. Alipoanza kupasua samaki akitengeneza, akaona handkerchief na akaona kifunguo ndani, akatoa, akasema hii ni kifunguo yangu. Na akaenda akafungua mlango, akaingia ndani, akatengeneza msosi wa samaki, akaweka kwa meza. Mume wake amesahau mlango alifunga, hapa turudi. Akaanza kukuja na ulevi wake, akaingia. Kufika kwa mlango akakumbuka, nilifunga hii mlango na kifunguo ni moja. Kuingia kwa nyumba akauliza mwanamke, uliingia namna gani? Mwanamke akamwambia, ni Mungu aliniingiza.
Akaangalia kwa meza, akaona handkerchief ile ile, akaona kifunguo ni kile kile. Akauliza, na ulipata namna gani hiki kifunguo? Akamwambia ni Mungu amelete. Mwanaume akaangalia akasema ni nini? Akauliza ni nini? Ni huko kwenye ulienda, unaenda kwa waganga. Akasema nataka kujua mahali unaendanga. Kuenda kule akampeleka, ni hapa kanisani naendanga, ni hapa huwa tunapiga magoti, ni hapa huwa tunaomba. Mwanaume akasema kama huyo ndio Mungu anaweza leta kifunguo, hata mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume akaokoka. Praise be to God. A prayerful woman. Esta akawa ndani ya ikulu pale, anajua kwamba leo sina chochote cha kufanya, sina vile naweza tetea Mordekai, hata kama watakufa lazima mimi nitapitia ndani. Praise be to God. Mama, usipoomba kuna mtu anakuombea mahali mabaya. Mzee, usipoomba kuna mtu anakuombea mahali mabaya. Usipojenga kuna mtu anakujengea ubaya mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja jamaa kaitwa Naboth. Naboth akawa na kakade mbele ya State House ya Ahabu. Ahabu akasema kwamba sababu mimi niko na nguvu. Na unajua wale watu wanaishi karibu na State House, hao watu kuwa na usemi fulani. Praise be to God. Huwezi ukaenda ukapata shamba karibu na State House kama hauna usemi. Naboth akaishi pale na akawa na kagarden pale. Huyu jamaa anaitwa Ahabu akawa na mke anaitwa Jezebel. Ahabu akaenda akaangalia ile garden, akaambia Nabothi, nataka unipatie hii iwe yangu, na kama huwezi nipatie, sababu ndakupatia nyingine, nipe, nitakulipa pesa unazohitaji. Nabothi akamwambia, hii nilipewa na wazazi, siwezi kukupatia. Praise be to God. Biblia inasema Ahabu akakasirika yake yote, akatoka akaenda kwa nyumba, akalala kwa kitanda, akaangalia kwa ukuta, hasira imemshika. Mke wake akatoka kule, anaitwa Jezebeli, akakuja akaangalia mume wake amelala. Alipoangalia mume wake amelala, akamuuliza, wewe mwanaume unalala juu ya nini? Ni nini umehuzunika haukuli chakula? Jamaa akasema, nimeambiwa na Nabothi mambo sitaki. Nimemuomba nipatie kale kashamba amenikataa. Nimemwambia nimuongeze pesa amekataa. Mke wake akacheka akamuuliza, hiyo tu. Hiyo tu. Wewe si mfalme, kwani ni nini hauna? Nabothi alijua ni mfalme, lakini nguvu zikaingia kwa mikono ambazo ni wrong. Praise be to God. Ambazo hazina unyenyekevu kwa Mungu. Akaambia Nabothi, akaambia Hamani, akaambia Ahabu kwamba wewe oga, simama oga ukule, hiyo ni kitu kidogo kwangu. Akaenda akatengeneza barua na akatengeneza uongo. Biblia inasema kwamba akaandika ndani kwamba akaambia watu, tengenezeni siku moja ya kuomba. Ndio nakwambia usipoomba utaombea ubaya. Tengenezeni siku moja ya kufunga na kuomba. Ni kwamba kuna kajamaa kamoja hapa ndani kanaitwa Naboth. Nataka mseme kwamba kalitukana Mungu, kali blasphemy. The word is that. Akablasphemy Mungu, na kumbe ni uongo. Akatengenezewa uongo wa ajabu. Alipotengenezewa uongo, Biblia inasema kwamba akaambiwa kwamba na Jezebeli akasema kwamba atakapoingia kanisani, natumia neno kanisani sababu hiyo wakati ilikuwa sinagogi, atakapoingia kanisani mpatie ile kiti ambacho kiko pale mbele. Praise be to God. Yesu akasema kwamba unapoingia mahali ambapo ni pakuu, usikuwe wa kwanza kukimbilia kiti cha mbele, huenda unaweza pata aibu. Bwana Yesu asifiwe. So Nabothi ikafika siku kama ya Jumapili, kama siku ya leo, akaingia kanisani na akakalishwa pale mbele. Watu wakatoka, ushahidi ilikuwa ya watu wawili. Watu wakasimama wakasema, huyu Nabothi aliblasphemy Mungu, aliongea vibaya kwa Mungu, alitukana Mungu. Na hiyo wakati sentence ilikuwa to death. Akachukuliwa akapelekwa nje, akapigwa mawe na akakufa.
Bwana Yesu asifiwe. Jezebeli akatoka kule akasema kwamba nilikwambia hiyo ni kitu kidogo. Maana yake ni kwamba hata kanisani huwa kuna Jezebeli. Kuna Jezebeli wengine kanisani unaweza pata kwamba akiwa pale yeye ukwambia kwamba wewe unaona tu ni wewe unajua kubadilisha vitenge. Ni wewe tu. Yaani hii kitenge umevaa tu. Tunionyeshe mahali unatoanga. Alafu anafika anasema tutaona. Praise be to God. Wengine ni Jezebeli wanakati wanapoona kwamba mtoto wangu ameenda, ukimwambia tu mtoto saizi amepata A, anaelekea kule university. Wacha tuone. Anaenda anachukua siku moja akifunga sababu ya jamii yako. Anafunga sababu ya maisha yako ili kwamba uaibike. Praise be to God. Ili uaibike, yamaanisha kwamba waliokaa na Nabothi sio wote waliokuwa saidi yake. Kuna watu watakuinua, kuna watu watakupeleka juu, kuna watu wataimba nyimbo zako, kuna watu watakusifu. Sio wote ndani ya roho inatoka ya ukweli. Wengine wanakudunga huku, they are pricking you, wanakudunga na mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watakuwekea ngazi, panda, kisha fika pale watoe ngazi, anguka chini. Wengine wanakuona ukiwa kule juu, wanangoja siku utakapoteremka, waambie ninaishi huko na ni Mungu ameniweka. Bwana Yesu asifiwe. Hey, anayeinuliwa na wanadamu watakuweka chini. Weka magoti, Mungu akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Hapa tunampata huyu Vashti. Vashti na kinywa chake akasema siendi. Maana yake anaposema siendi ni neno la kiburi lililotoka ndani na likawa neno ambalo litatumika kwa sababu ya mtu mmoja kuinuliwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameandaa safari yako na ametengeneza kwamba yule anayekukejeli kila siku, ametengeneza kwamba pale mahali wanaona kwamba huwezi fika, kuna jambo litatendeka limoja tu, na ile moja litafanya kiwango chako kiende juu. Bwana Yesu asifiwe. Vashti akakosa ile wanaita submission. Sababu Biblia inasema kwamba women submit to your husbands. Na inasema men do what? Love your husbands. Praise be to God. Kuja nasikia na mtu anakuambia, hey, unipende ndio nikupende. Mwanaume hajaambiwa submit. Mwanaume anaambiwa love. So usianze kupigananga kila siku sema mwanaume kama ni maua beba peleka. Lakini mwanamke afanye nini? Asubmit. There is power in submission. Praise be to God. Na tukajua kwamba kuna siku Abrahamu akatoka kwake anaenda kule Misri. Biblia inasema kwamba kuna wakati alipofika na mkewe ambaye ni Sara, akajua kule kuna mang'ang'ule, kule chini kuna jamaa wa mang'aa. Wakiangalia tu huyu Sara na jinsi alivyo mrembo, wataninyang'anya na wataniua. Akaambia Sara, tafadhali ukifika kule waambie wewe ni dada yangu. Na ni ukweli alikuwa dada yake, lakini alikuwa mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Sara akasema, kwa sahihi hiyo jambo ni gumu zaidi, ni ngumu zaidi, ni ngumu. Hata sasa ukitamkia mke wako mwambie tu ukifika kule wewe ndio uambie wewe ni dada yangu, utasikia tu hivyo ndio umenisave kwa simu yako, my sister. Ameniandika my sister, kwa hivyo mimi ni my sister. Bwana Yesu asifiwe. Amenisave my sister Safaricom. Mara mingi unasikia anasema Safaricom anapiga simu. Na hawa customer care wako wanapiganga mpaka saa 8 za usiku. Customer care Safaricom, mtu wa maziwa, mtu mama mboga, mtu wa boda, mleta gasi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikasema kwamba Sara akasubmit na akakubali. Abrahamu katika ile hali ya uchungu akaona mke wake anatwaliwa, anachukuliwa, anaenda. Lakini sababu ako na upendo ndani na kuna power in submission. Biblia inasema mkewe hakufanyiwa kitu. Bwana Yesu asifiwe.
There is power in submission. Wakati unapofika useme niheshimu na mimi nikuheshimu. First of all, you must submit. After submitting, then the love comes automatically. Bwana Yesu asifiwe. Vashti hakusubmit. Vashti alifika mahali akasema sikuji. I'm not coming. The power in the wrong hands. Praise be to God. Na hapo Mungu akawa anatengeneza kamsichana katakuja kuchukua ile nafasi. Siku moja Biblia inasema kwamba kukawa na Daudi akawa na randaranda ndani ya vichaka. Daudi anafuatwa na Sauli kila wakati. Akafika kwa boma la Nabali. Akatumanisha jamaa wako na njaa. Akatumanisha wafanyikazi wake wale wa jamaa wake soldiers. Akamwambia nenda kwa ile boma liko mbele. Ambia ule mzee, na ule mzee alikuwa tajiri. Alikuwa tajiri wa mang'ombe na wanyama. Akamwambia ndeni kule awapatie hata kama ni chakula kidogo na siagi. Ulete sisi watu fanya nini? Tukule. Biblia inasema wakati alipokimbia kule kufika, akafika kwa boma la Nabali. Akapata Nabali ako busy anatengeneza siagi na nini. Akamwambia Nabali, mkubwa anasema, mkubwa mgani? Daudi. Daudi anasema kwamba tusaidie chakula kidogo wanajeshi wake wakakule. Nabali akasema, majina zingine zinatoka wapi? Ati majina zinaitwa Daudi. Hizi ni majina gani hizi? Watu wengine wanarandaranda tu huku na huku wakuje kuchukua vyakula. Praise be to God. Biblia ikasema kukawa na mwanamke mwenye hekima katika ile boma, Abigaili. Abigaili akamwambia kwamba wakati huu jamaa alipotoroka akienda, hasira imemshika, akaenda. Abigaili akachukua punda na akamfuata mbio. Akakutana na Daudi. Daudi na upanga wa hasira anaelekea kwa boma la Nabali, na akaambia kwamba mwanamke akashuka chini kwa unyenyekevu. Biblia inasema a quiet answer or a humble answer quietens the king's anger. Yaani jibu la upole linaweka hasira ya mfalme chini. Wakati huyu mwanamke alipofika pale akapiga magoti na akaambia mkubwa, tuonee huruma. Huyo jamaa ni mjinga, hata jina lake mwenyewe linaitwa jinga, mpumbavu. Praise be to God. Na akamwambia kwamba tuone huruma. Daudi akatoa neno akasema, uko na bahati, leo hii boma lako lote lingekuwa flat. Leo hii hakungepatikana mwanaume kwa boma yako, sababu ya neno la upumbavu. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio neno unalosikia kwamba submission. Whenever you submit to the authority, you get the power to do anything in the authority. Praise be to God. Kukawa na kamsichana kamoja kamuombezi kule Syria, na kukawa na komanda mmoja wa jeshi na wale wa Syria. Biblia inasema kwamba kale kasichana kalikuwa kametekwa nyara kule, the captive. Kale kamsichana kalikuwa kanafanya kwa nyumba ya Syrian commander. Na huyu Syrian commander akawa na vidonda kwa mwili, vikawa vimezidi. Yeye ni komanda wa jeshi, lakini mwili wake wote umejaa vidonda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akamsichana, sababu ni kamuombezi kama Yahudi, kalikuwa kakiona hizo vidonda kila siku, kanasema tu, aki, nitafikiaje huyu mtu nimwambie? Nitafika namna gani nimuelezee? Lakini kamsichana kakapata hekima, kakaambia mama wa boma, mama, huyu mkubwa akienda kule nilikotoka Israeli, kule kuna nabii mmoja, akifika kwake nabii atamsaidia na atamponya magonjwa yake. Mama akasema, unasema ukweli? Akasema ndio. Kasichana, mama akaenda polepole akaambia mkubwa, bwana mkubwa ambaye ni komanda wa jeshi, akamwambia kule Israeli kuna mtu anaweza kukuponya na anaitwa Elisha. Lakini huyu mkubwa, sababu akili zake hazikukuwa za kuomba, hakukuwa anajua mambo ya miujiza ya Mungu. Na haya akaenda akaambia mfalme, na mfalme akaandika barua na akagonga muhuri akatumana kule Israeli, akamwambia ponya ile jamaa inakuja huko na umponye.
Wakati mfalme wa Israeli alipopata barua, akasoma, akaona hii ni uchokozi. Na akauliza, kwa nini huyu mtu kwani mimi ni Mungu? Mimi ninaweza ponya watu. Huyu mtu si ni uchokozi ananitafuta. Lakini habari ikamfikia Elisha na akamwambia kwamba tumana huyo mtu akuje huku kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda kule na machariot zake na magari zake, kufika kwa nyumba ya Eliya, Biblia inasema kwamba Eliya hata hakumwangalia, hata hakutaka kujua ako wapi, lakini alitumana tu mfanyikazi, nenda umwambie, enda tu mwambie, ambie ule jamaa aende ndani ya Yordani akajitoze ndani mara 7. Biblia inasema huyu jamaa akashikwa na hasira. Na anaposhikwa na hasira anauliza, kwani huko kwetu hakukuwa na mito ya mimi kutumbukia ndani? Na kuna mito mizuri zaidi kuliko hii Yordani. A prayerful woman. Kamsichana kanaokoa mtu, kanavunja vunja mtu ambaye ameshika cheo kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Anapofika kule, kamfanyikazi kanamwambia, si uende tu. Kama amesema ni kujitoza ndani ya maji, si uende tu. Akaenda. Mfalme akasema sawa, acha twende. Alipoenda mara ya kwanza ndani na mara ya pili, mara ya tatu, Biblia inasema alipokuwa mara ya karibu ya tano anaangalia anasema, hii kweli nini inafanyika? Hakuna kitu. Mara ya sita hakuna kitu. Alipoingia mara ya saba akitoka ndani, ngozi ikarudi kama ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto mahali yuko, niko na hakika aliinuliwa kiwango kingine sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Maombi inakuinua. Maombi inakupeleka kiwango kingine mama. Maombi itakupeleka kiwango kingine mzee. Maombi itafanya boma lako ling'are. Maombi itafanya watoto wako waendelee. Praise be to God. Unajua kuna tofauti ya wale watu wanaoomba na wale watu ambao hawaombi. Ule mtu ambaye haombi, nowadays what has engulfed hii jamii ya saa hii ni simu. Because you'll find out that most of the times ukishashika simu more than 1 hour on the wifi, hata mtu amekupea mpaka wifi more than 1 hour, ukishashika ile kitu wanaita zile video, ikishamaliza more than 1 hour, mtu akikwambia uombe, you cannot. Not unless they were spiritual. Hizo huwa zina, there is something they do on your soul. Mpaka saa hiyo ikifika saa 4 saa 5 za usiku, hata ukienda kuomba unapata mtu amefanya pss, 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 na ni mama. Pss, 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 pss. Nataka kujiuliza, na amelala kwa kiti ama amelala kwa kitanda? Kitanda sio mahali pa kuombea. Kitanda is not an altar ya kuomba. Make an altar in a certain place, even your sitting room, in your room. Sio kitandani. Unapolala ukifanya pss, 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 shetani naye anakuambia pss, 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 na shetani naye anakuangalia. Hiyo maombi haiendi mahali because umekuwa engulfed na TikTok yenye umekuwa ndani na imekumaliza nguvu completely. Bwana Yesu asifiwe. You have to speak positive words on your family every time. Kwamba hawa watoto wangu hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa. Kwamba nyumba yangu itakuwa tajiri, haitakuwa masikini. Kwamba hii malango itabarikiwa na Bwana Yesu. Praise be to God. Biblia inasema kwamba pale wakati Nabothi alikuwa, Jezebeli akakufa, nani? Nabothi akakufa. Lakini wakati Nabothi anapokufa, sababu ya ule Jezebeli, roho ya ule mama Jezebeli haikuenda hivyo. Biblia ikasema kwamba Mungu akatuma mtumishi wake. Maana Ahabu akaenda pale akaanza kutoa ile shamba. Mungu akamtuma mtumishi wake akamwambia, ambia Ahabu pale mahali amesimama, ameua na amekuja kuchukua, pale pale mbwa zitalamba damu yake. Inamaanisha kwamba wakati unapotoa neno la chungu kama mama kwa mtoto wa mtu, linapoua jamii ya mtu mahali, hii laana huzunguka na inakurudia. Praise be to God. Unazunguka nayo, baadaye itarudi kwako. Sababu Jezebeli akasema, na Ahabu akararua manguo akahuzunika, lakini si Mungu ni wa rehema. Sababu amesema kwamba Ahabu alikuwa mfalme ambaye alikuwa amezingatia kufanya ubaya wake katika maisha yake yote, lakini Mungu ni wa rehema. Akaambia mtumishi wake, umeona vile Ahabu amenyenyekea? Have you seen? Amenyenyekea vya kutosha. Kwa hivyo hii haitafanyika kwa maisha yake sahi, itafanyika kwa watoto, kwa jamii yake. Ni kwamba hakutapatikana mwanaume katika boma lake. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafanyika vile vile. Na haya yote yanaletwa na mwanamke mmoja aliye na nguvu katika mikono ambazo hazistahili. Bwana Yesu asifiwe. Being a woman of wisdom, you must be prayerful. You find out that kuna mwingine anaitwa bado huyu wa Ayubu, anaambia Ayubu kufuru ufe. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu alibadilishia Ayubu wanyama wengi, akampa utajiri wa kutosha, akampatia mpaka vijana wazuri, akampatia wasichana wazuri. Kama ni nyumba, alibadilishiwa mpaka na nyumba nzuri. Hakuna mahali imesema alibadilishiwa mke. Ule ule tu. Ule ule tu. Ule aliyemwambia kwamba kufuru Mungu fanya nini? Ufe. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunampata kwamba huyu msichana ako ndani ya ikulu na amejua leo imeisha. Leo Wayahudi wote tunaisha. Akasema kwamba nataka nichukue siku tatu, na ndani ya hizi siku tatu Mungu afanye kitu, na hata asipofanya tukiangamia ni sawa. Praise be to God. Wakaanza siku ya kwanza, wakafika siku ya pili. Biblia inasema alipofika siku ya tatu, huyu mwanamke akatoka na akaenda kwa mfalme, kwa ikulu, kinyume ya sheria. Alipofika katika malango ya ikulu, Biblia inasema hata mfalme mahali alikuwa, favor na kibali kikaangalia mwanamke na akamwambia, ilikuwa lazima ainuliwe fimbo, na akishainuliwa fimbo ya uongozi, mwanamke atakuja aguze juu, na akishaguza juu ni kuonyesha kwamba now you are not dying, hakuna kifo juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akatoka kule akanyenyekea na akaenda kule kwa malango, mfalme kumuona, sababu katikati ya ile hali maombi inafanya kazi. Prayer is working the 3 days. Akaenda na akajua leo ni leo. Mfalme akumwangalia akasema, oh, akili mfalme ikayeyuka, akakosa kujua tena mimi ndio mfalme. Akaambia huyu sasa, huyu amenimaliza. Mwanamke akamwambia njoo. Akafika pale na akaguza fimbo. Biblia inasema kwamba ukiangalia ile vile inavyoeleza ni kwamba mfalme hata ndani ya roho alitetemeka. Haikuwa rahisi. Prayer is working. Maombi yanafanya kazi. Alipoanza kutetemeka, akamuuliza Esta, ni nini unachokihitaji? Hata kama ni ufalme wangu nitakukatia nusu. Out of 127, I'll give you half of it. Esta akasema, mimi sitaki manyumba, mimi sitaki magari, mimi sitaki ma countries, ninataka tu kitu moja. Ni nini hiki? Akamwambia, ikikupendeza mfalme, mfalme ikikupendeza, mfalme ikikupendeza, ninatengeneza sherehe siku ya kwanza, kuja kwangu, na usisahau mtu mmoja, msisahau mtu mmoja ambaye ni Hamani, kuja naye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikasema mfalme akasema nitakuja. Lakini pale si Hamani akafurahi. Hamani akasema ni nani mwingine ambaye mfalme anaweza ita kwake? Nani mwingine ambaye mke mfalme anaweza alika isipokuwa mimi? Na tukasema kwamba kiburi huenda before mwanguko. Bwana Yesu asifiwe. Hamani akaweka kiburi mbele na akasahau kwamba kuna mwanguko unakuja. Wakatoka na akaenda kuambia marafiki zake na mke wake. Mke wake huyu alikuwa na hekima kiasi, Zereshi akawa na hekima kiasi, akaambia mfalme Hamani, oh, wewe umealikwa, wewe ni mkubwa. Lakini cha ajabu alipokwenda kule, Walipoenda na mfalme kwa nyumba ya Esta, wakakula vyema na wakamaliza, wakarudi. Ile jioni Biblia inasema mfalme hakulala. Akaanza kuangalia vitabu, akakutana mahali ambapo mmoja mfalme, ikasemekana kwamba huyu jamaa anayeitwa Mordekai alichongea jamaa wawili wanaitwa Bigthana na mwingine, ni kwamba walitaka kuua nani? Mfalme. Mfalme usingizi kapotea. Nataka nikwambie mpendwa, mahali ambapo umekaa, likiandikwa limeandikwa. Likiandikwa lazima litasomwa. Kuna siku rekodi yako itasomwa, kuna siku utainuliwa, kuna siku watafikia rekodi yako, na hiyo rekodi itakuweka kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika pale, mfalme akaperusha, akauliza, nani yako hapa kando? Wakasema hapa ndani. Mkubwa askari akakuja akasema niko hapa. Na kuuliza nani yako hapa katika hili huwa? Wakasema Hamani yako tu hapa, amerudi tu saa hizi. Akamwambia muingize ndani. Wakauliza Hamani, ni nini ambacho mfalme amewahi fanyia mtu aliyependezwa naye? Hamani akasema, wow, my day again has come again, the best day of my life. Akamwambia hakuna. Ni nini tulifanyia Mordekai? Akasema hakuna kitu chochote tulifanyia. Hakutaja Mordekai, lakini alisema hili ni nini tulifanyia mtu ambaye mfalme alipendezwa naye? Akasema hakuna. Akauliza, na ni nini unaona tunaweza fanyia mfalme anaweza fanyia mtu anayependezwa naye? Akasema wacha nikwambie mfalme, mtu mwenye mfalme anayependezwa naye anachukua zile nguo zake za kiufalme, anachukua ile kofia yake ya ufalme, anachukua farasi inayoitwa ya mfalme, imeandikwa presidential escort, na anachukua ule mtu anamweka juu, na anazungushwa ndani ya mitaa ya Nairobi, anazungushwa katika street zote, anaambia kwamba angalieni jinsi mfalme anavyoinua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yamaanisha hivi ni kwamba kuna wakati utainuliwa, kuna wakati nafika utazungushwa. Wale waliosema kwamba hautaweza, wale wanaokuona kwamba kwa hii kampuni hiki mtu hata kuna kitu kinaweza, yule yule ndiye atakayetumika wewe kukuandikia barua za promotion. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akasema kwamba haya, vile vile ulivyosema, chukua vile vile na umfanyie Mordekai pale kwa majivu, amelala pale nje, mchukue mfanyie vile. Hamani akajua haya, leo limefika. Hasira ikamshika, lakini na machozi na uchungu. Alipofika pale nje akasema, Hamani simama, Mordekai simama. Mordekai akasimama, tuende. Wanaenda kama anataka kulia. Mordekai anauliza sasa. Mordekai akajua maombi inafanya kazi. Kuna mwanamke mahali ananiombea. Kuna mwanamke mahali ananiombea. There is a woman praying somewhere. Mordekai akasimama, akaambiwa twende. Akaenda kwa ile draw ya mfalme, akachukua nguo ya mfalme, akavalisha Mordekai. Mordekai akaanza kushangaa nini inafanyika. Akachukua kofia ya mfalme. Mordekai akauliza kwani kunaenda namna gani? Akaambiwa toka nje. Wakatoka pale kwa gari ya mfalme ambayo gari imeandikwa Presidential Escort. Mordekai akawekwa juu na ambayo ilikuwa farasi imepambwa. Wakaanza kutembea nayo ndani ya mastreet, akiambiwa kwamba angalia. Hata mwenye anamwambia anatoa sauti, sauti haitoki vizuri, analia na anasema angalieni vile mfalme anaheshimisha mtu, angalieni vile mfalme anaheshimisha mtu. Maana ni kwamba ni yeye aliyetaka huyu jamaa afe. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Biblia inasema kwamba ilipomaliza ile wakati wakaenda, Mordekai bado akarudi kwa majivu pale kwa geti. Haimaanishi kwamba safari ishafika mwisho. Endelea kuomba na uombee jamii yako. Endelea kuomba mpaka kitu ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika pale, Biblia inasema tena Esta akarudi siku ya pili. Tena mfalme kumuona bado akajeyuka na akauliza Esta ni nini tena? Akamwambia mfalme, ikikupendeza njoo kwangu, nimetengeneza pilau, nimetengeneza juisi mzuri, njoo kwangu siku nyingine, na usisahau mtu mmoja, Hamani. Wakarudi tena.
Na huku Hamani harakati alipoenda kwa mke wake kwa nyumba, mke wake alikuwa na ile advice nzuri, akamwambia Hamani, wacha nikuambie, wacha nikuelezee jambo moja. Sasa kama umegusa Mordekai na huyu ni Myahudi, nakwambia mwanzo wa kuanguka kwako imefika. Praise be to God. Kuna mtu anagusa watu walio na neema. Aliye na neema haguswi. Kuna watu wanakuchezea sababu hawakutambui, tumia magoti. Kuna watu wanakuhangaisha sababu hawakujui, tumia magoti. Kuna siku moja watakuwa wakikuangalia wanatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Use your knees. Ni mara ngapi ulienda kampuni, kazini, mahali unapofanya kazi, ukakuza vyombo unazofanyia ukaambia Mungu, nazifunika kwa damu yako? Ni mara ngapi ulitoka kwa nyumba yako asubuhi ukasema Mungu, katika hii mlango I need peace? Ni mara ngapi uliingia jioni ukagusa mlango ukasema Baba, ninataka utajiri? Inamaanisha kwamba you just use, we live a life that is just normal. A normal life. There are things happening in the spiritual realm when somebody prays. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Hamani wakati walipoenda kule siku ya pili, mwanamke akatengeneza chakula vizuri, pilau mzuri, juice mzuri, na akaambia mfalme. Mfalme akatetemeka, akamuuliza tena, Esta, ni nini unataka nikufanyie? Ni nini hiki kinachokusumbua katika roho? Esta akamwambia, leo mfalme, leo kwa siku ya leo, leo umefika na leo ndio siku nataka nikufungulie. Mfalme akasema, ni nini hiki? Esta akaangalia mfalme, Esta akaangalia Hamani na akatoa sauti akasema, mfalme, yale niliyofanya nikakuita hizi siku zote, ninayofanya nikakuite, mimi pamoja na jamii yangu tumeuzwa kuuawa. Mfalme akashtuka. Ni juzi tu nimepata mrembo, ni juzi tu nimepata mali, ni juzi nimepata kitu mzuri, na leo ni nani anataka kukuua? Wakati alipokuwa kinena, Hamani akashtuka ndani ya roho. Ninakwambia kwamba kuna siku adui yako atatetemeka, kuna siku adui yako atakuangalia na atajua leo nimefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hamani aliposikia akatetemeka, na Esta naye hakuogopa, sababu maombi yanafanya kazi, na akajua kwamba siku moja huyu alichimba shimo, na hili shimo alichimba kwa sababu ya watoto wangu, alichimba kwa sababu ya jamii yangu, alichimba kwa sababu ya kazi yangu, alichimba kwa sababu ya afya yangu, na leo hii ataingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia mfalme, mfalme, vile unavyoniona mateso yangu mimi, jamii yangu inavyoteseka, drug addiction iliyo katika boma langu, watoto wangu wanaoteseka, nyumba yangu iliyo katika umasikini, jamii yangu ambayo inaangamia, sio kwa ajili nyingine yote, lakini ni kwa sababu ya mtesi wangu ambaye ni huyu Hamani. Mfalme akashtuka. Biblia ikasema kwamba mfalme akakuwa na hasira, na kabla ya muda kidogo Hamani akafunikwa kichwa na akafungwa kichwa. Muda kidogo jamaa akapelekwa, na hata waliokuwa wakitembea na Hamani, waliokuwa wakimpenda, waliokuwa wakimpatia advice, wakaambia mfalme, hata kule alikuwa ametengeneza mti mrefu, na huo mti alikuwa ametengeneza sababu ya huyu Mordekai. Mfalme akasema neno moja, chukua yeye, tundika yeye juu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba waliokutesa na waliotesa jamii yako, sababu ya nyumba yako, sababu ya jamii yako, sababu ya kazi yako, sababu ya boma lako, waliotesa maisha yako yote, leo hii Mungu anawatundika juu ya mti. Anawatundika juu ya ule mti. Ule mti waliokujengea ni kwamba leo utakufa. Hata wengine ushahesabiwa, ukaambiwa kwamba mwisho wako umefika, ukaambiwa kwamba huyu hatafika siku fulani. Nataka nikutangazie, Yesu amechukua usukani, na ile siku amekuwekea, wao wenyewe ndio wanaingia ndani kwa jina la Yesu. Tusimame kwa miguu zetu. Oh Jehova, tukuzwe Bwana. Douglas,
Twatembea na wewe pamoja, oh, pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe pamoja, oh, pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya nikute mashaka sawa sawa na wewe, oh, pamoja, oh, pamoja, pamoja na wewe kote mashaka sawa sawa na wewe, oh, pamoja, wewe pamoja wewe kote mashaka sawa sawa na wewe niongoze safarini leo nichukue Baba ni mbinguni wewe pamoja,
Pamoja, pamoja.
Pamoja.
Paza sauti yako, mwambie Mwenyezi Mungu.
Baba, unaweza wewe, Baba, Mungu wetu Baba, unaweza, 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 unaweza Bwana, waweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza
Baba, katika jina la Yesu, ni kweli unaweza, uliweza msalaba. Wewe ni Mungu, ulishinda mauti, ulishinda kifo. Wewe ni mshindi, wewe ni Baba, uliguza wagonjwa, uliponya wagonjwa. Wewe ni mponyaji, pewe sifa. Wewe ni mwema, na weka wote mkononi mwako, na waombea kwa mahitaji. Wewe ni Mungu, utende. Wewe ni Mungu, utende. Wewe ni Mungu, watendee.
Baba, una mahitaji, nawe ni Bwana unayepeana. Peana kwa siri, wewe ni Mungu. Peana kwa siri, unatosha. Baba wetu Mungu, nawaombea baraka kubwa, nawaombea neema ya ajabu, waneemishe wapate neema, hata kazini waone neema. Nawaombea Bwana wainue, inua kazi za mikono, bariki kazi za mikono, bariki watoto wao, bariki jamii zao, maana wewe ni Mungu. Baraka zako ziwaandame. Mchungaji aliyehubiri umbariki, umwandame na baraka pia tena. Baraka zote zishuke, maana wewe ni wa baraka. Ni kwa Kristo Yesu naomba. Amen, amen.